E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Nikipita pale washa mataa, maana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
I hope unakuwaga una enjoy sana pindi lako toka tumeanza way back huko, au siwe? Bado tunaendelea kufanya vitu vikubwa sana kwenye hii game. Nazidi kukufurahisha, nazidi kukuonyesha maujanja. Leo kwenye hivi ni kweli niko na mwanangu. Sasa mwanangu leo nampa mchongo. Si dereva, lakini namwambia leo tulia mdogo wangu, hautakuwa dereva. Anaitwa Juma Dere. Unyamani mwingi. Unyama ni mwingi. Makonde mmoja huyo hapa. Na mchongo ambao tunaenda kuufanya, tunaenda kumfanyia Dotto Magari. Alikuuzia gari aina ya Noah. Umenielewa? Alafu sasa hapo ndo michongo itaendelea, tusiwamalizie. Viatu vikali OG shoes unazipata kutoka kwa Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo Kinyamwezi kabisa. Ana nguo kali kutoka pale kwa Oscar Fashion. Mwanangu mwenyewe huyo hapo nimeshampa tukio anaenda kulifanya. Kwa hiyo twende ukaone kile ambacho kinaenda kutokea. Sisi watu wazima bwana. Gari hapa anazama ndani, tunaenda kuonyesha maunyama. Bwana Dotto Magari. Dotto Magari. Nasema hivi, Dotto Magari, shughuli ni ya kwako Dotto.
Wakali wa hizi kazi, Wasafi TV nambari 1.
Ndo mimi.
Hawana baya kama Nyamwiga wakifa oze. Kwanza mjalogwa, wote mna akili timamu. Sijui mnielewa?
Ndio. Unahisi umechelewa kuonyesha hichi ambacho uko nacho?
Wala sijachelewa, ndo wakati wake. Ndo wakati wake. Yaani ndo vilivyopangwa na Mwenyezi Mungu. Dotto utafanya hivi mwaka huu, utakuwa hivi, Dotto Magari itakuwa hivi, utabadilisha jina hivi. Hivyo.
Wewe unahisi wakina Baba Levo wanakuweza, wakina Baba Levo?
Niwezi bwana. Niwezi.
Unahisi wakina Baba Levo wanakuweza Mwijaku?
Niwezi.
Sijui vipi bwana?
Zaza.
Shwari.
Zaya.
Ngoja basi.
Unanikumbuka? Unikumbuki?
Ngoja basi tumalizie.
Sasa mimi naitwa Juma. Uliwahi kuniuzia gari yako? Subiri kwanza.
Ngoja wamalizie kwanza tuna.
Ushawahi kuniuzia gari?
Gari gani?
Noah.
Wapi?
Sinza bro.
Umenifahamisha bro. Mimi unanifahamu?
Wewe si Dotto? Wewe si Dotto Magari?
Ngoja basi tumalize hapo.
Subiri bro.
Ngoja msikilize bwana.
Subiri kwanza, subiri basi. Subiri kwanza, subiri kwanza basi. Subiri kwanza, subiri.
Mwana mwacheni, mwacheni.
Subiri. Subiri basi, subiri, subiri basi.
Ngoja tumalize kwa interview.
Subiri kwanza.
Mwache kwanza Tamimu, mwache kwanza.
Subiri. Subiri basi. Sasa mimi naongea naye.
Mwache kwanza, ngoja mshikaji.
Subiri.
Nilikuuzia Noah lini?
Subiri kwanza.
Mwanangu.
Sasa mbona
Watu kwenye interview unaharibia.
Ngoja basi. Ngoja endelea mshikaji. Unasema nilikuuzia Noah lini?
mwezi uliopita. Ile
Mwezi uliopita. Mimi siye kufanya biashara ya Noah mwezi uliopita bro.
hamna, sasa mimi sina kujua.
Yaani sasa imekuwaje ndo?
Hiyo Noah bwana wamenikamata wenyewe.
Wamekwambiaje?
Waambia hii gari ya wizi.
Saini yangu ilikuwepo wapi tuliuziana gari mimi na wewe?
Sinza.
Sehemu gani Sinza?
Sinza pale wanapouzaga magari madalali.
Acha uongo bwana, umenifananisha bwana.
Kwa hamna, sikiliza.
Mimi siuzi magari Sinza brother. Unaweza ukapigwa kama umetumwa uje kuleta mimi. Yaani mimi najulikana na dunia.
Hamna, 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 hamna.
Huyu kweli katuzingua.
Hamna.
Mkataba uko wapi na nani ulikuwepo? Mimi ndo gari yangu nilikuletea. Mimi nilikuletea ile gari. Kwanza sija kuuzia gari Sinza mimi.
Asikia.
Eti mwezi huu.
Hamna, sikiliza, sikiliza nikwambie.
Kwani shida yangu kitu gani kimetokea?
Ngoja. Gari wameichukua wenyewe.
Wapi wamechukua?
Eh? Wenyewe wamechukua.
Mimi sija kuuzia gari bro. Hivi unakumbuka nilipokuuzia gari nilikuwa na nani? Ngoja kwanza. Nilikuwa na nani mfano?
Ulikuwa wewe na madalali mwenzako.
Samahani, si mimi bwana. Wewe watu wamekuchomekea tu nilitoa magari, unaijua namba yangu?
Hamna, sikia. Hamna, Ngoja.
Hebu muangalie. Sema vipi?
Dotto.
Ngoja kwanza. Wewe miaka yote rafiki yangu mimi nipo hadi kwenye mitandao kwenye
Hamna.
Eti mwezi huu nimemuuzia gari Noah amechukua wenyewe.
Ngoja, hii namba yake. Ngoja basi.
Ngoja mwacha apige kwanza. Namba nani?
Dotto.
Wa.
Rekodi.
Hii hapa.
Rekodi kama huyu anatuzingua hapa.
Hii hapa.
Unampiga nani?
Hii si Dotto Magari
Ndio namba yangu mimi. Wewe umepewa tu na watu je kuniuzia gari bwana wewe.
Hamna. Kwa mimi sio chizi.
Wewe hebu niache bro.
Mimi sio chizi. Hamna, sikiliza.
Namwambia huyu arekodi ili kama anatuzingua huyu.
Ngoja.
Tupeleke mjini.
Hamna.
Wewe umekuja nani lini nimekuuzia gari mimi wewe? Dotto Magari mimi lini nimekuuzia gari? Wewe umepewa tu namba kwa Dotto Magari. Sio kufanya biashara Sinza.
Hamna, kwanza mimi sikiliza.
Wewe ulipiga picha.
Wewe. Zingue nini sasa?
Huyu mkataba upo jina langu mimi uliniona. Mkataba upo. Ngoja, nani alikuleta kwangu nipigie? Sio kwa biashara Sinza. Huyu kaambiwa tu Dotto Magari.
Afande. Habari yako? Safi. Sasa yule jamaa aliyoniuzia gari nimemwona hapa Dotto.
Nipo mimi hapa Dotto Magari anasema nilimuuzia gari.
Yupo hapa mtaa wa nani Tarimba.
Ja. Wewe sema uko polisi gani tuje afande, uko polisi gani? Tukakata simu. Ongo kama vile kuna kitu anataka kutuchezea bro. Kwanza sija kuuza gari mwezi jana. Mwezi lini kuuza gari? Mwezi lini nimekuuzia gari?
Tulia, tulia.
Mwezi lini?
Wewe utaenda kujua huko huko ndugu yangu.
Eti nimemuuzia gari mimi Dotto Magari sio Alfredo amechukua. Lini nimekuuzia Noah? Rafiki yangu.
Wewe unajua nini? Wewe unajua nini? Wewe si ndio yule aliyeniuzia gari?
Wewe mwongo, wewe sijakuuzia gari huko kama katumwa rafiki yangu. Wewe unanijua lini nimekuuzia gari wewe?
Mimi sikujui wewe.
Jamani mpasue nini? Huyu kapewa namba tu. Huyu kapewa namba tu.
Subiri kwanza. Mimi nataka huyu asitoke. Tulia, asitoke sasa. Sana unaongea vipi sasa? Wewe subiri, wewe unapeleka wapi bro? Wewe unapeleka wapi sasa? Wewe unapeleka wapi?
Ngoja ukasharibu interview wewe, achana naye.
Ngoja achana na wewe. Tunaendelea bwana, achana naye. Wewe muingiza.
Sijamuuzia gari bro, simjui naona nimpasue. Yaani kama kuna kitu. Empiga simu polisi waje. Piga polisi wao uongo. Piga simu polisi waje Tamimu. Jamaa simjui, sija kumuuzia gari.
Hamna.
Sijawahi kumuuzia gari, anasema gari nimemuuzia wizi.
Hamna, hamna bwana. Hamna. Kwa mimi na akili zangu timamu.
Yaani kama katumwa.
Oh, unajua mimi nimetoa shilingi ngapi ile gari? Unajua mimi nimetoa shilingi ngapi ile gari?
Simjui mimi Uchebe babangu alokufa.
Unajua?
Bwana tuacheni interview mjomba. Atazingua tu mjomba. Mwache. Tamimu, twende Oysterbay. Usimjui jamani, labda kuna kitu. Sijatapeli mjomba, twendeni Oysterbay, amshika. Oya, twende Oysterbay. Mwache. Toa mimi nipeleke sehemu yote twende Oysterbay, si wajui sababu polisi wako nimwambia waje.
Mimi na fandi yangu mimi nitakuja.
Sitaki, twende Oysterbay, toa. Twende Oysterbay, osha pikipiki. Acha sitaki, simjui jamani huyo jamani. Twende Tamimu, osha pikipiki, twende Oysterbay.
Sasa mbona anatoka sasa? Sasa mbona anaenda? Sasa mbona anaenda sasa? Sasa mbona anaenda sasa?
Njoo bwana, njoo kwanza.
Sasa bro unaenda wapi? Wewe usubiri.
Twende panda na gari tunakupeleka.
Wewe usubiri.
Wewe sasa nimekuuzia gari sikujui.
Wewe usubiri.
Au usinisubirishe.
Subiri, subiri.
Nipo kwangu Oysterbay.
Mimi nishakuona wewe unani?
Mshike Nenda subiri wewe.
Mtumia wangu mimi. Subiri. Wewe mimi mtumia wangu. Inakuwaje? Kwa mbona anafanya hivyo mwanangu?
Pikipiki sitaki. Nakwambia pikipiki nisikilize.
Ina nilio bwana, watu warekodi. Jamaa anazingua tu.
Sasa mbona unakuja unanichafua? Kumbe umepanga mnichafue rafiki yangu.
Jamaa turekodi
Kule nani? Obi Crazy fight hapo shuti. Tukasema mjomba tutakukamata.
Sasa ngojeni nitakuchafueni.
Hebu vaa kwanza hii bwana. Dotto hebu vaa bwana. Dotto bwana, Dotto. Dotto, Dotto.
Doto manyote ameisha.
Dotto umenyooka Dotto.
Mimi simjui. Mimi sio nimenyoka. Ndio Oysterbay ndio kituo changu.
Naomba nikuvalishe tena mic.
Doto maneno yamekwisha.
Interview iendelee Doto.
Mimi nimenyoka tena Ustabei. Mimi nimenyoka tena Ustabei, mimi simjui huyu.
Acha tu ikae vibaya hii. Kwa hali hii acha ikae vibaya. Acha maneno yameisha.
Mimi ndo nimenyoka. Huyu mzimio kituo changu twendeni Ustabei cha usalama. Twendeni Ustabei.
Askari wake wataki.
Sasa siwataki. Majambazi wanaweza kukuteka, mimi kwa star. Mtu anakuja nimemuuzia kitu mwaka jana, wakati mimi kwa star, nishavuka maisha ya mabonde. Ina maana kama vile kaja kunichafua. Yaani hawa Wasafi Media sio Wasafi TV na wamekuja kunichafua.
Amshikie.
Lakini yaani mkiweka vibaya nitakupelekeni mjini mtajuta.
Middle name Bopta, middle name Bopta. Nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
Doto. Yaani huu mchongo ambao tumeufaa kwanza Uchebe anajua. Sasa mwanao huyu nimekuja kumwambia mwishoni baada ya kuona huyu anaweza akamtia banzi muda sio mrefu, umeelewa vizuri?
Kwa hiyo mimi nimenyooka, yaani mimi ni msafi. Mmeona nyinyi wenyewe sasa. Anaambia na wewe Ustabei sehemu ya amani siwajui.
Sasa kule wapi ulikuwa unaenda kule?
Sijui umenielewa. Watu wasema wanatobolewa macho. Na mimi blandi. Watu wengi na wachafua wenye biashara mbovu kama hawa waliotokezea. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi sitakiwi yani niwe na tatizo. Ndio maana nikasema twendeni kituoni Ustabei cha amani. Huyu anasema polisi wake sijui wa Mbezi. Sasa ndio watu wasiojulikana. Wewe ni kama Kinondoni unipeleke Mbezi Dotto Magari. Si umekuja kunichafua.
Njoo mwanangu hapa. Lakini chuma kimeweza kimeuvaa husika. Hiki kijamaa.
Anaweza uongo wake anauweza. Maana alivyokuja kama kweli. Kumbe wenyewe Wasafi TV mko mshampanga. Sio umenielewa? Na mimi pale nikashaweuka kwa sababu ni star. Nikaona mada kunichafua. Sio umenielewa? Twendeni Ustabei kituo changu cha amani. Na huyu anasema kauziwa gari la tatizo asemi hataki kituo cha Ustabei. Ndio nikajua longolongo sasa. Ana mtu kuja kunichafua Dotto Magari, lakini kachemka. Mimi si hapo nishavuka maisha ya mabondo. Usifanishe na watu wenu fudenki wanaoshinda kwenye kamari huko. Maana ndo unayataka hayo. Mimi sishindi kwenye dubwe bwana, mimi nimenyoka. Wewe mwenyewe kablo, si umeona? Wewe mwenyewe kablo.
Ngoja wanao si hawa hapa oya, Uchebe si ulikuwepo?
La, leo kabla. Ndio tu yani kutegemea mwanangu akidalo umeniangusha sana.
Sijakuangusha.
Sasa kwa kimbilio polisi fanya nini?
Mimi raia mwema.
Wewe kwa atakiwa mtu msikilize. Umeona kuonesha mpaka kampigia askari, message za kwako. Doto vipi rafiki yangu?
Askari wake ni wa uongo.
Mbona akimbia sasa?
Naenda sehemu ya amani, sijui naona nimevamiwa maana kuniharibia brand yangu.
Yaani hata meneja yako tabia alikuwa anaona.
Wewe mwenyewe mchebe ukiwepo mmoja hapo.
Auze kibunda, wewe kibunda. Eh? Leo umekamatika ndugu yangu. Maneno yote yamekuisha. Hauna international wote.
Una lolote wewe naye adui. Yaani wewe uko pamoja na hawa. Sasa una nini? Wewe unaposti fundi gereji kumbe una chochote, unauza sambusa. Unauza sambusa. Chebo unaniweza.
Meneja umemuona kwanza
Nimemwona ndugu yangu alikuwa na moto. Yaani kama mkechelewa dakika 2 tu angemlaza chale. Mwanangu vitu vinatoka. Sema tu bahati nzuri watu raia watu wengi mnamrekodi. Bila hivyo muda mrefu jamaa akishatoka mchuzi huyo. Mwanangu yuko vizuri huyo.
Wenyewe mmeona. Yaani mmempanga mtu wenu aje kama vile kaibiwa gari. Nenda bwana Uchebe, una nini bwana? Unaongea mtu wa mwisho kabisa eh. Mia una. Wewe si ndo kama wale wasema kaja kuniuzia, nimemuuzia gari mwaka jana. Mimi nimeuza gari lini Mlimani City?
Sasa ndio biashara yako Doto.
Biashara yangu. Ndio biashara, mimi nina ofisi.
Kuuza magari. Uona ofisi wapi?
No.
Onyesha mtu
Ndio muongo. Hapa sio wamekuja media Wasafi TV wamekuja kunioji.
Somo. Ulikuwa unatakiwa siku nyingine ujifunze kupitia vitu kama
Nijifunze wapi? Wewe ndio ujifunze. Unajua sasa hivi nina maadui wengi. Ndio maana nikamwambia mwanangu leta mimu, niache twende Oysterbay, washa pikipiki. Yaani gari naona nitachelewa. Kwa sababu yeye anasema kauziwa gari na tatizo, wenyewe wamechukua gari lao. Wewe umetokea wapi? Hivi unanielewa? Wewe umepimwa akili? Wewe unaona kama huyu anakuja kulalamika kapotelewa gari.
Nimepimwa.
Si umenielewa? Kwa hiyo nikamuuliza kituo gani hasemi. Anampigia polisi wake anamweka loudspeaker. Polisi anasema ngoja nije mwenyewe. Nikaona ndo wale watekaji. Ndio maana nikanajisalimisha Oysterbay. Sababu najijua msafi, Dotto Magari. Yaani hizi alizozifanya huyu, mbona wengi washazifanya sana kwenye mitandao. Sijui umeelewa?
Kwenye
Yaani zero brain. Ndio maana nakwambia maisha ya capitalism. Mwenye degree unamsikiza mwenye zero.
Doto, unajua umekimbia, umeenda mpaka kule. Hutaki kumuelewa mtu yoyote.
Ni sitaki kumuelewa mtu.
Tumesema twende Oysterbay.
Umeona kumbe una akili. Yaani hata mwenyewe ni Wasafi Media, sio Wasafi TV, nikakuona kama vile mmetumwa kuja kuniharibia tasnia yangu, brand yangu.
Kuja kuharibia brand.
Ndio maana wote sijakueleweni kabisa. Huyu anang'ang'ania kunirekodi mimi nawahi Oysterbay, sehemu ya amani. Hivi mnanielewa? Wewe fanya nywele kata mbiza jiko. Hii imekula kwenu.
Yaani raia wataelewa tu, nyinyi mmekuja kunichafua. Hivi unanielewa? Unacheka. Ukweli kalogwa.
Sema Doto ana busara sana, maana ana busara.
Umeona?
Doto ana busara. Kwa hiyo Doto ana busara kwa sababu nilikuwa mtu mwingine hapa ashampiga
Nikamwambia mdogo wangu mimi sijakuuzia gari.
Ashampiga.
chupa, kwa sababu hata ukashakujia juu. Ila Doto Sanya, Doto ana busara sana.
Huyo ulikuwa unaenda kumpiga.
Mimi nilikuwa nasema muache
Sana sana.
Sababu kaambia muacheni kwanza, nimsikilize anataka nini.
kwanza muite tumuulize.
Sasa nishakuja na show tunajua. Bana Doto.
Unapiga hesabu, unasema kauzwa gari ya wizi, alafu kaja peke yake. Mimi kwa maana tuzingua ujue. Mimi nataka nianze naye mapema ujue. Mwenyewe ananijua
Nimeshakuona.
Mbona ana polisi?
Sasa nikiangalia hivi hamna hata gari lingine, gari lolote lilokuja.
Wafanya kazi unajua sasa hivi vijana kama wadogo wadogo tu wanakuja nywele zao. Wana vyuma unajua wanaweka mtu kaeka bomba pembeni unakaisha anapiga juu.
We, Uchebe unasema bomba.
Utafunga.
Wewe Dotto Magari. We, angekaa huyu.
Doto. Angekaa huyu. Sema ulikuwa unataka kumalizana naye mapema.
Angekaa. Mimi mtu wa busara kwa sababu ni brandi na tasnia kubwa. Uone alivyokuja pale watu wanamzuia, nikamwambia mwacheni. Uchebe anamsukumiza, hebu njoo, namchukulia maelezo vizuri.
Wewe ni star.
Nimekuuzia gari wapi? Sasa nikaona anang'ang'ania na mimi nikabidi nibadilike. Akalipopiga simu polisi ndio mimi na polisi wangu twende Oysterbay. Hivi unanielewa? Kumbe sijajua, kumbe mlikuwa mna rekodi tu.
Ndani. Ni show mwanangu.
Moja Wasafi TV wana confidence. Mimi nimependa kwa sababu nikimwangalia ndugu yangu namjua. Mfanya kazi wa Wasafi. Bana ndio huyo hoja kumtikiza Doto ataweza, niliwaambia. Ataweza. Ila ndugu yangu umetisha.
Alafu ngoja.
Una confidence. Nimependa.
Kuna kingine alichonichanganya kipanki chake. Kipanki kama Turuki ndio nikajua wale wale upande wa pili. Mimi si nimesoma sana. Unajua mimi nimesoma sana nina degree. Kwa hiyo nikashamuelewa huyu wale wale upande wa pili.
Degree ya nini?
Unajua wengi wanakuaga hivi.
Degree gani unayo kwani?
Wakishakuja usiniulize degree. Degree ya kumjua huyu kama polisi. Wewe umerogwa nini? Si ndio maana nikamtambua usiye polisi fake Wasafi Media. Hivi unanielewa? Yaani degree yangu haraka yake ndio ikamtambua kama sie polisi Wasafi TV. Kama kumbe ana rekodi mmeletea somjo.
Doto! Mambo mengi Doto!
Nyie mmerogwa nyinyi. Hapa kuna mtu anaitwa Chobwilo sicho kafurahi, huyo Chobwilo sicho kafurahi.
Nakukubali.
Hata yule si mtu wa mwisho kabisa. Mtu kila siku anaomba nauli Wasafi mwaka wa 10. Sasa huyo ana akili huyo. Huyo sikalogwa. Mtu yuko Wasafi mwaka wa 10 bado anaomba nauli. Sasa sikalogwa huyo. Sikalogwa huyo.
Kwani leo umetulia basi leo umeshikika.
Sijashikika. Mimi nimetulia
Baba Levo
Haukubali?
nikamtuliza.
anakushinda.
Siwezi kukubali.
Baba Levo mwenyewe anakushinda.
Hawezi kunishinda. Nimemtuliza, twendeni Oysterbay.
Anakushinda baba Levo. Umetulia. Mimi sitakutegemea kama utakuwa uko hivyo Doto.
Nitulie. Nenda bwana. Wewe naye nenda bwana. Una lolote bwana. Ndo wale wale si unajua. Mfate dada kavunjiwa kibanda chake. Hana lolote. Kabebe mbao.
Doto ngoja ngoja. Pressure imeshuka.
Sina pressure yoyote bwana, naweza nikana pressure mimi international bwana.
Hebu wali bwana.
Hana lolote. Huyu mjui huyu adui, ndio wale
Doto.
Ngoja.
wale kina Baba Levo.
Ngoja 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 Doto.
Hapo
Doto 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 Doto.
Mangela kuza sababu yake inakujua wewe.
Eh bwana, jamani wananchi mmeona kama hii brand eh? Wasafi Media wenyewe wananisafisha. Umeona eh? Wasafi TV wenyewe wamenikubali.
Bwana zaidi ya mandonga.
Pembeni wakawa na mpambe wao chawa Uchebe, chawa mkubwa huyu.
Vita kabisa.
Si unajua chawa mkubwa huyu. Sasa hivi tena ananifuata mimi anaona mimi nina mzigo. Huyu ana njaa kweli, sasa mimi nina nini? Kaa kule na kupunguza. Una maneno maneno.
Eh bwana Eh bwana.
Eh bwana, sema mwanangu nimekukubali sana. Interview kiboko. Wewe unaweza. Eh baba umenichanganya wewe. Nauli unao unakaa wapi?
Nakaa Mbezi huko.
Maana Wasafi mmekuja na Noah imejaa hiyo. Wewe ngoja utaondoka na gari yangu. Jamani tuko live, niko na Wasafi TV leo.
Nakubali.
Hii ni hatari kali ya mwaka hii ndio hii Dotto Magari, niko live na Wasafi TV.
Yeah.
Nadhani wenyewe kama mmeona ndugu watazamaji, mashabiki wangu nataka komenti zenu za uongo za umbea.
Yeah. Hatari.
Kazi ndio hiyo.
Na kazi imeshaenda mjini na Doto leo kaingia kwenye 18 za Motown Sanya.
Wakali.
Hivi ni kweli ndani ya Wasafi TV. Sema mambo mengi.
Eh bana, lakini mmeona mashabiki wangu nilivyoenda nao. Mimi mkali wao. Niwezi. Mimi niko nanyooka. Ndio mjue wateja wangu njoeni kwa wingi na nimenyooka. Huyu anataja kituo chake cha Mbezi cha chinja chinja, mimi nimetaja kituo cha usalama, cha amani, Oysterbay Police. Hivi unanielewa unaniangalia? Eti Doto umetuzia gari la shida. Wewe umetokea wapi? Wewe nimetokea Mbezi ya juu. Ndio wale wale wasiojulikana. Twende huku nyumbani. Kwa hiyo ndugu yangu mimi ni msafi, sina shida. Dotto Magari nimenyooka. Nishavuka maisha ya mabonde. Tuko pamoja, njoeni kwa wingi ndugu yangu, magari yamejaa, trekta, majeneza yote ninayo.
Waje kwa wingi.
Kazi kwenu. Hivi unanielewa? Mabasi, pikipiki, magari yote ninayo, trekta, majeneza yote ninayo, kazi kwenu. Viwanja vya makaburi njoo nione. Hivi unanielewa? Ukitaka viwanja vya kuweka makaburi njoo nione, maisha yamebadilika sasa. Kila mtu anazikiwa sehemu yake. Wengine wanazikia majumbani. Viwanja ninavyo Dotto Magari. Wewe unaniangalia viwanja vya makaburi ninavyo, ndio mtu wa kwanza kuwa navyo. Unaniweza wewe? Toa viwanja vya makaburi kwa hujachanganyikiwa. Njoo ajenga apartment, mimi nimewapa watu wajenge makaburi. Sasa mimi si kiboko kabisa. Usinifananishe na watu fulenke. Mimi nishatokaga huko. Sema utaniomba hela, sina kitu bwana, niache. Mapema.
Bwana, mimi sina cha kusema zaidi ya kwamba mwanangu Dotto Magari hii hapa hii.
Ndio ambayo tulikuwa naye kwenye Hivi ni Kweli, bonge moja la show. Mwanangu umetisha sana.
Umeona eh?
Nakubali.
Nimekubali.
Sikupingi mwanangu.
Alafu jua sasa bora ilivyokuwa vile imeenda ukweli kuliko mkinipanga. Umeona ile? Yaani kwa sasa ananichanganya, twendeni ubei. Sio unaelewa? Twendeni ubei. Ah, nyewe mmeloga
Bwana, mimi sina cha kusema zaidi ya kwamba tukutane tena next time kwenye Hivi ni Kweli au vipi bwana. Motown Sanya behind the camera, Baba Nahia Chuma TZ anaitwa Chobi Dar es Salaam, bila kusahau Juma Dere.
Bila kumsahau mdogo wangu pembeni hapa. Unyama unyama. Njoo mdogo wangu.
Bwana. Next time bwana.
Motown Sanya. Motown Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Ilo nembo mtaa, ilo nembo mtaa, nikipita pale washa mataa, maana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.